Walai.
Dada. Mega music. Mega music. Mega music. Haisikiki. Nothing is.
Kuna music.
Hebu ongea.
Hakuna music.
Hizo mics haziko connected. Ina pick sound hapa. Hata music haichezi.
Kidogo tu. Tuonyeshe cable ili.
Hmm?
Tuonyeshe cable.
Mpe cable.
Sija tu utaanzisha tio live sasa.
Hmm? Mbona?
Hebu rudisha tuone kama itakuwa imerudi.
Ilikuwa imeandika hapa.
1 2 1 2 1 2 mic check. Hebu mtuambie.
Mnatupata vipi? Kama sound iko sawa.
1 2 1 2 iko chonjo. 1 2 mic check. Hebu mtuambie iko sawa.
Mnatupata vipi? Kama vipi wadau na wadau Dex?
Kama sound iko sawa.
Halo halo halo.
1 2 1 2 iko chonjo. Iko sawa?
Halo halo halo. Hizi vipi wadau?
Wadau, mtuambie kama mnatupata, kama mnatupata well and good. Kama mnatupata loud and clear, hebu mtuambie mnatupata mkiwa maeneo gani? Sisi tuko ndani ya Club Empire Imara Daima, tumekuja hapa kusikiza.
Sisi tuanze leo, sisi tuanze na maombi.
Tuanze na maombi.
Hata mimi naweza amua hivyo leo.
Abu Mchelsea ndiye anakuanga wa maombi.
Na music.
Abu Mchelsea ndiye anakuanga wa maombi.
Acha mimi leo nianze na maombi.
Weka music hapo.
Eh?
Weka music hapo.
Acha leo nianze na maombi.
Wewe acha Abu Mchelsea atakuja kuomba.
Sitaki nibariki watu leo kwa show.
Unataka kubariki nani? Baraka yako inaweza shika.
Hey, watu wanapata baraka double double leo usiku. Watu wanapata twins leo usiku.
Recho na ngai, nazali koluka yo.
Walai.
Hey, hey, donga Mayday.
Osilisa kimia motema ata mbala moko. Bolingo esili kokoma libulu ya silence. Ozali na bomoi, me motema na ngai ebungi.
Iko sawa?
Ah, chéri naleli, réponds-moi malembe. Ozali na bamessage ekomi se bleu sans réponse.
Iko bana. Iko.
Bato balobi sala makasi okoleka, me bango bayebi te esika motema ezali kokweya.
Hey.
Nazali kotambola na ville ya basouvenir, nyonso ezali yo, mio ozali te. Baru nyonso ezali koloba kombo na yo, me telefone ezoganga silence.
Hey.
Nazali kolala te, nazali kopema te, po kombo na yo ezali kosala makelele, makelele na motema.
Hey.
Nazali koluka posa ya kimia, me kimia eboyi ngai ntango nyonso. Recho, nazali koluka posa ya mama, me kimia eboyi ngai ntango nyonso. Depuis Recho akoma silence,
Mayday, Mayday, Mayday.
depuis okima motema eboyi kosala.
Halo, halo, halo.
Pesanga ya kasi moko depuis okima yokanga, nakoma kovivre vie na ngai caché, po baquestion ekomi trop.
Mayday, Mayday, Mayday. Halo, halo.
Bino mibale bokabwani, ngai nakangi monoko, po eloko mosusu ezoboma ngai na kati. Nakomi kolela sans larme, po ata miso eboyi lisusu kolela. Bolingo nyonso esili na kati, lokola verre ebukani malembe. Bolingo ekomi mosika na nga. Recho bundisi distance, nazali na foule, me nazali se moko, po absence na yo ezali malembe te. Nazali kolala te, nazali kopema te, ata na midi, ata na butu, motema ezobenga yo. Soki ozali koyoka ngai.
Yo, yo, hizi vipi?
Is vipi sau mdau?
Hizi vipi wadau na wadau Dex?
Unasemaje Sami?
Tunasema aje wadau pale mtandao? Tunasema tu tag 1 or 2 or 5 wakaribia kwenye jengo.
Eh. Ehe. Ehe.
Ikuwa ni Saturday.
Ilikuwa ni Saturday.
Imekuwa ni Saturday.
Tuko wapi?
Tuko Imara Daima Club Empire.
Ehe. Ehe, ehe.
Nisema tu leo ni rumba night.
Rumba mdagi mdagi bila wasiwasi.
Bila wasiwasi.
Si ndio?
Wazee wenye vitambi leo ni siku yao. Ni siku yao leo kushine.
Leo ni siku yao. Ehe.
Kama una kitambi chezea mbali kidogo.
Chezea mbali kidogo.
Ama kama mwezea Gengeton leo si siku yako.
Leo si siku yako bana.
Hati ya nini?
Leo ni watu ya rumba.
Leo ni hati ya rumba pekee.
Rumba.
Yes.
Kuna bolingo.
Kina Bolingo. Alafu unajua saa imebaki siku 7 peke yake.
7 days to go.
Siku ni 7.
Hata ni kama nimebaki ni 6 days to go.
Ni kama ni 6 days to go.
Jii siku hatuhesabu tena.
Hii siku hatuhesabu, mbona hatuhesabu bana?
Imekaa mbaya director.
Si ni siku kama siku zingine.
Ni kama siku zingine. Unajua next week kama saa hizi.
Itakuwa mbaya.
Itakuwa ina scan. Itakuwa ina scan mbaya.
Itakuwa mbaya sana.
Kama saa hizi. Ai.
Itakuwa inatesa wengi.
Sasa unaona smart time kama saa hii sasa.
Yes.
Sasa ndio tutakuwa tuna interact.
Mna interact na watu kweli kweli.
Tuna interact hivyo. Hiyo sasa hiyo networking na hiyo networking na ndio networking na tusema nini? Itakuwa inafanyika masaa kama hizi.
Itakuwa inatendeka hiyo masaa sasa.
Itakuwa inatandika masaa kama hizi.
Kabisa kabisa kabisa.
Itakuwa mwejeje hizi masaa.
Itakuwa mwecheche ndani ya Clubs Empire Imara Daima.
Itakuwa mbaya. Kwa kukumbusha tu next week on Saturday 28th of June this month, tutakuwa na mbuzi party hapa Imara Daima.
20th of June. Kabisa kabisa. Mbuzi party.
Na usisahau kiingilio ni shilingi 300.
Exactly. 300 peke yake.
300 peke yake, si pesa mingi.
Yes.
Hiyo ni Tusker sida moja tu.
Tusker sida moja.
Wadau, tunasema tu all roads to Imara Daima Club Empire.
Wadau na Wadodex. All roads on 20th of June, all roads will be leading to Club Empire Imara Daima for the official Sabaot Mbuzi Party.
Kwa kukumbusha tu tag one or two, your sister, your brother, your girlfriend, your boyfriend, your uncle, your bitter cousins waweze kujaja ndani ya jengo.
Yes. Yes. Kabisa kabisa.
Tuko na matamtam leo. Leo ni siku nyingine special sana.
Leo ni siku ya rumba.
Rumba night.
Unajua rumba ndo ina represent Africa vizuri.
No, yani ile rumba na kusema rumba ni ya matajiri.
Hiyo ndio rumba ni ya matajiri.
Ni ya matajiri tu.
Rumba ni ya matajiri. Kama wewe si tajiri, achana na rumba.
Hao watu ya Maguinness, Mataska, ndio sikia hao.
Kabisa. Watu ya Mataska, Guinness na watu ya Glenfiddich, yani zile pombe za
Akisugua tumbo tu kidogo hivi. Halo halo halo.
Halo halo. Wadau na Dodex, nikuwakumbusha tu on 20th of June tutakuwa hapa ndani ya Club Empire Imara Daima for the official Sabaot Mbuzi Party. Kumbuka bana, tutakuwa hapa, tulikuwa hapa on 16th of June. On 16th of May tulikuwa hapa for pre-Mbuzi experience.
Tulikuwa hapa na ilikuwa mbaya.
Na ilikuwa mwecheche, ilikuwa moto.
Kwa mwecheche. Leo ilikuwa pre-mbuzi.
Watu walikula mbuzi. Watu walikula mbuzi wakajibamba.
Watu walikula mbuzi.
So on 20th of June.
Mimi tu alikuwa ananiambia, Sam, mimi nimekula mbuzi, I'm okay. Yaani watu wako na tabu.
So next week hadi saa 6 usiku bado kulikuwa na mbuzi.
Hadi saa 6 usiku watu walikuwa wanakula mbuzi.
Sasa si ndio nawakumbusha next week tutakuwa hapa on Saturday kuanzia mida ya saa 8 mpaka mida ya che for the official Sabaot Mbuzi Party.
Na kiingilio ni shilingi 300.
Shilingi 300 pekee, and make sure, ngoja kwanza.
Na usahau kubeba, usahau sawa.
Make sure bana unafika mapema, unafika pale kwenye gate na ukitaka kulipa unaweza lipa mapema pale na till ya 8961166. Lakini kumbuka ukifika pale kwa gate kama hujalipa mapema, utakuwa pia unapigwa charges pale kwa gate. So kumbuka shilingi ni 300 pekee ya kuingia pale kwenye kiingilio, alafu make sure unakuja na an empty stomach.
Empty stomach, ubebe, tunaanza na jumper.
Jumper.
Beba jumper, beba ya charger, beba empty stomach na appetite iko hali ya juu.
Yes. Yes. Appetite iko hali ya juu.
Na ukuja na akili ya kushika hizo vitu tutakuwa mna interact.
Akili tena, si tulisema akili tunatumia waiter.
Mimi nimeona watu wakuja na akili, wasikuja na ile akili tu ya kuja kupiga sherehe. Watu wakuja na akili ile ya kunetwork, wakuwa educated.
Ya kunetwork. Wakuwa educated kidogo.
Juu utakuwa na interaction hapo. Usawa akili, akili ni ya maana.
Yes. Umesema sasa tusitegemea waiter tena.
Msitegemee waiter. Juu
Na mimi nilikuwa nimeweka akili yangu kwa waiter yote.
kuja na akili. Juu sasa tutakuwa tunapiga sherehe, na tutakuwa pia tuna hiyo interaction.
Kabisa kabisa.
Watu watakuwa wanakuwa educated pia.
Yes.
Watakuwa ana vitu mingi itakuwa inafanyika.
Vitu mingi itakuwa inatendeka hapa ndani ya Club Empire Imara Daima.
Usikuja tu ndaye. Mara daima. Na usisahau fare from to and from.
To and from. To and from.
Ya maana sana hiyo.
Fare kukuja na fare kuenda.
Na kwenda.
Na kuenda, so unajua kukuja utakuja na fare, hatujakataa.
Hiyo utakuja kurudi.
Lakini kuenda ndo shida inatokezea.
Usije kujipendekeza sana.
Ukishashikwa shikwa kidogo unasahau mambo yako, unasahau mambo mbili tatu, unaanza kufanya misbehavior.
Unaanza kujipendekeza mazee.
Unaanza kufanya misbehavior. Asubuhi ikifika, lete lete lete.
Naambia tu we, unasema tu waiter leta. Hey, waiter leta.
Asubuhi ikifika inakuwa tabu.
Mtu anakuja ananiambia, sawa nimekaa mbaya.
Pale kwenye comment section tutakuwa tunawatajataja tu wale watu ambao wako ndani ya jengo. Namuona Vivian Tuge yuko locked in.
Ako locked in.
Oliver Kiplimo KE yuko locked in.
Welcome sana. Karibu sana ndani ya jengo.
Robbie K Magets yuko locked in.
Welcome to the show.
Naibai Damaris yuko locked in.
Karibu sana.
Belio Sami pia naona wako locked in.
Yeah, welcome mzee.
Nikuwakumbusha tu wadau wa Rodex tuko ndani ya Club Empire Imara Daima. Kumbuka leo ni Rumba Night Edition. So kama unapenda rumba, make sure unatokezea hapa Club Empire Imara Daima.
Rumba Night Edition.
Tukule rumba polepole tukitakasa takasa grounds zetu za hapa Empire.
Ile ikiwa ni tarehe 13, the 13th.
Leo tarehe 13. Tunasema ni 7 days to go. Juu tuko hapa tunafanya matakasa, yani tunatengeneza tengeneza grounds zetu hapa Club Empire Imara Daima.
Tunafanya tu Igwe Igwe.
Alafu sasa tukishatakasa grounds zetu, 20th of June mambo itakuwa inachemka.
Itakuwa inachamka director.
Things will be going down.
Itakaa mbaya.
Unasema nini wewe?
Kuja toa pressure usiku, kuja toa stress, kuja jibambe. Umeteseka hii mwaka yote.
Umeteseka mwaka yote.
Tangu last year, tangu hiyo Athi River 2, hujapiga tena sherehe, hujapiga sherehe na pesa yako, hujajienjoy.
Tangu mwaka jana. Yes, yes. Hujapiga sherehe.
Is your money. Pigia mwili pole, hiyo mwili ndio inafanya hii kazi ndio upate hiyo pesa.
Yes. Halo, halo.
Kuja kuja uifurahishe mwili pole.
Yes. Kabisa, kabisa.
We.
So msiogope.
Alafu director, kwa kukumbusha, tuko na link hapo ile ya registration.
Yes. Yes.
Kitu very important, kuna link hapo hivi itakuwa inatembea tembea. Make sure unafanya registration kwa link mapema sana, alafu itakuwa amazing sana.
Kabisa, kabisa. Registration mapema kwa hiyo link. Hapana.
Alafu kwa hii wiki tu watu waende photoshoot ama wapige picha.
Watu waende photoshoot.
I will be attending. Tunataka vitu quality.
Pa.
By the way, msitutesa hapa.
Picha ziko quality. Hakuna haja kuhangaika tukitengeneza picha zinakaa mbaya mbaya, zinakaa mbovu mbovu.
Na kutengeneza picha yenyewe pia unafurahia.
Unafurahia. Ukitengeneza poster unasema basi hii ndio kitu ambayo nilikuwa natarajia, ndio kitu ambayo nilikuwa nataka. Mambo hapo itakuwa lualala, mambo itakuwa shege, mambo itakuwa safi.
Itakuwa moto, itakuwa fit director.
Itakuwa fiti, itakuwa fiti kijana ya CBD.
Alafu director, leo watu wamekuwa pale Terem.
Terem.
Hey, nimeona Mbogi mwakilisha.
Mbogi imewakilisha kabisa kabisa.
We say thank you mazee, mmekuwa watu wa power. Tumefuatilia, ni mmefanya kazi ya maana sana.
Kwa wale ambao hatujakuwa ground, tumekuwa tukifuatilia mtandaoni, tumekuwa online, tumekuwa live tangu.
Tumekuwa tukifuatilia, tumefanya kwanza wasanii, we appreciate tumeshikilia Rema Mtayos.
Yes. Kabisa kabisa.
We say thank you.
Tutakuwa tunaingia pale a short musical break, watu wakizidi kuingia ingia.
Yeah.
Tukitoka musical break sasa tutakuwa tunakuja kusoma comments.
Nina, Nina. Bisika nyonso nakendaka ekanisaka ngai yo. Ntango nyonso ekimia ebengaka kombo na yo. Ata nakende wapi to nasala nini, nakanisaka kaka yo ntango nyonso Nina. Yeah, Nina. Yeah, Nina. Soki ozali pene na ngai te, nakani kaka kozala pene na yo.
Eka tu mix.
Nina, soki ozali pembeni na ngai, mokili na ngai mobimba ezwaka kimia.
Security.
Nina, soki nazali na yo, nazali na nyonso oyo nasengeli na yango.
Uko na mail? Eh? Uko na mail?
Nalingi yo Nina. Nina, zwaka kimia. Soki otelemeli ngai pembeni, nyonso ebongwanaka Nina. Makelele ya mokili elimwaka malembe. Maseki na yo epesaka motema na ngai pole. Motema na ngai oyo etondaki na mitungisi ezwaka ndako na yango. Ah, Nina.
Ongeza volume huko.
DJ Kenny.
Yes, wadau wadau.
Wadau is vipi?
Is VP is how? How are you doing?
Hayo mnasema aje?
Mnasema namna gani?
Tuambie kwa comment section mmejipanga vipi?
On 20th of June.
Una travel kuanzia lini?
Umekata tiketi ya ndege?
Umekata ticket ya flight ama bado?
Umekata tiketi ya flight ama bado? Umekata tiketi ya flight ama bado, Sam?
Ama wewe ni mtu utafika? Mimi nishakata ticket.
Wewe ulishakata tiketi yako mapema.
Nishakata ticket mapema.
Wewe ulisema bana unakuja a month before.
Ah, mapema sana.
Eh? Unakuja mapema ndio uanze yani kuona mandhari
Sitaki stress ile tunasema jam jam.
Utaki stress ya last minute rush.
Nataka nipata kila kitu from 0 to 90 plus.
Bas, bas, bas. To 90 plus. Umesema you have to be there throughout the whole journey.
Hakuna cha wo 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 ilikuwa ikaenda.
Ilikuwa ikaenda ikaja ikawa pauko pakawa. Hapana, tumekataa hiyo story, hatutaki.
Kwa kukumbusha tu,
Tuko ndani ya Club Empire Imara Daima. Kwa leo ni Rumba Night.
kwa kukumbusha tu on 20th June, this month, this Saturday, itakuwa hapa Imara Daima Club Empire.
Yes, yes. Kabisa kabisa.
Itakuwa na official mbuzi party.
Officials about Mbuzi Party.
Na kiingilio ni ngapi?
Ni shilingi 300 peke yake.
Shilingi 300 peke yake.
Yes.
Na usahau charger, usahau jacket, usahau kuja na empty stomach, massive appetite.
Usahau charger, jumper, massive appetite. And above all, make sure bana unabeba fare yako to and fro.
Na simu kwa
Na simu yako make sure iko na moja ya kutosha.
na akili usiache nyuma. Akili mtu asiache nyuma.
Akili mimi uzuri mimi nilikubali yangu nilishaachia waiter. Yangu iko kwa mikono ya waiter hiyo siku. Ile waiter anasema ndo mimi nafanya.
Hey, ndio unafanya.
Hiyo ndo ile waiter anasema ndo mimi nafanya. Ile waiter ana propose ndo mimi nafanya.
Hey.
But above all, make sure bana unakuja hapo kuwa ngangari, kuwa tayari ku network na watu, kuwa tayari kuinteract na watu.
Halo, halo.
Jukumbuka tumesema it's not all about partying and having a good time and making merry. No, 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 no.
Just networking.
It's about networking. It's about knowing that neighbor of yours. It's about knowing that friend of yours. It's about meeting your next business partner.
Hii itakuwa
It's about meeting your next boss.
yeah.
It's about meeting your next working partner. So wadau na Dodex, make sure una pull up, make sure unatokezea ndani ya Club Empire Imara Daima on 20th of June 2026.
Sitakupatia platform. 20th of June nasema all roads. Kuna mwembo ya Kasa na Mlolongo.
Kuna mbogi ya Kasaa, kuna mbogi ya Mlolongo, kuna mbogi ya Ngong, kuna mbogi ya Kilimani, kuna mbogi ya acha tuseme kuna mbogi ya Ground Zero.
Mlolongo. Kwanza ndio wasio tena, wacha sasa nikwambie.
Tunasikia unasema nini?
Sasa ni competition was the ground na Nairobi. Tena kwa kwanza na kesho watu ya ground watakuwa wengi.
Competition mbona?
Watu ya ground watakuwa wengi sana.
Watu wa ground watakuwa wengi.
Watakuwa wengi.
Mbona wakuwe wengi?
Watakuwa wengi.
Wewe unajua watu wa Nairobi kule. Unajua kwa kasa Nairobi wewe?
Sasa then mimi ndio chairman wao watu wa ground sasa.
Wewe ndio chairman watu wa ground.
Mimi ndio chairman.
Watu wamekata ticket ama bado?
Watu huwa wanakata ticket. Wanasema tu Sam, tushafanya ile kitu.
Pale kwenye comment section namuona Vivian Tuge anasema Shama Aji and Sam Kamwet, I'm 25 years old, single, humble and hardworking girl.
Wanasema tu but
I'm seriously looking for a beautiful black and strong laptop to buy. Mnadhani sijui akili zenyu. Shama Aji na Sam Kamwet, sidhani Mungu aliwaumba nyinyi wawili. Mungu nakujua vizuri sana. Anajua akili zetu kweli.
halo halo.
Yeye anajua akili zetu kweli.
Sharp boys.
Yeye anajua akili zetu kweli.
Hawezi jua.
Kama anataka labda wacha tu advise asinunue HP na asinunue Lenovo.
Arsenal Lenovo.
Atafute kama atafika bei ya Mac.
Ya Mark, kama utafika bei ya Mark, uko sawa.
Kama atafika bei ya Mac ni sawa. Kama atafika bei ya Mac ni sawa.
Uko sawa.
Namuona pale Oliver Kiplimo KE anasema following live from Homa Bay, Kenya. Alafu pia namcheki Robin K Mageta anasema bosi yangu Mlimani iko locked in.
Thank you mazee. Kijana yani kijana wa BK Radio.
BK Radio. Yes, yes. Anasema mlima iko locked in. Alafu namuona Naibeida Maris anasema niko hapa nakuja. Huyo ni shangazi.
Shangazi, she never disappoint, hello.
Shangazi amesema she is on the way, she is on the way anakuja.
She never disappoint mazee.
Alafu namuona pale Belio Sami anasema Sam ebu maintain eye contact kwa kamera.
Take nini sura yangu wewe mzee?
We maintain eye contact kwa kamera, pana angalia kando. Malenga Jimmy anasema mpo sawa wakuu.
Wazi wazi mazee.
Yes, tuko ndani ya Club Empire Imara Daima.
Kumbuka tumesema leo itakuwa Rumba Night. Na naona bado wadau ni kama wanazidi kupima pima hali ya anga.
Wanaanza kumepima tu.
Wanazidi kupima pima hali ya hewa wakisema wanakuja ama wakuji, lakini najua media zikizidi kuendaenda tayari watu washaanza kuingia ndani ya nyumba. Watu washaanza kuingia ndani ya jengo.
Watu tuambie hapo. Watu tuambie hapo kwa comment section. I'm ready. I'm on my way.
People are on their way.
Hey.
Si ati hata watu waambie, watu washaanza kusema wanakuja.
Hey.
Naona watu washaanza kupigiwa masimu. Watu washaanza kujitotoa moja moja baada ya mwingine.
Watu washaanza kubook.
Watu washaanza kubook space mapema, wanasema bana, make sure mnaniwekea nafasi hapo Club Empire.
Ni mbaya.
Nisije nikafika hapo nikajipata niko peke yangu.
Jeshi juu.
Hapana, make sure mnaniwekea space nisije nikakosa nafasi pale pa kuketi.
Jimbo zipate itakuwa moto. Watu wa South Fire extinguisher.
We kuja na fire extinguisher. Kumbuka hapa kutawaka moto fire.
Itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya, itakuwa very dangerous, itakuwa hatari.
Itakuwa mwejeje. Itakuwa
On 20th of June bana, tupatane hapa Club Empire Imara Daima. Aya, alafu mambo itakuwa sambamba, mambo itakuwa lwalala.
fit.
Tutakuwa tunaingia pale mziki kidogo, rumba dose kidogo, pole pole bwana, ndo tukizidi kusonga songa na live ama vipi?
Leo tu ni muziki tu.
Tupate tu mziki. Says the DJ.
DJ Kenny Kenya.
Ikiwa anacheza hivi.
DJ Kenny Kenya.
Ta façon d'aimer, doudou, c'est pas joli, c'est pas gentil, vraiment facile. Ta façon d'aimer, chérie, jaloux, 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 t'es trop jalouse. Tu vois même devant les gens, tu perds la tête, c'est pas gentil, oh ma belle. Parfois même devant nos invités, tu perds la tête, c'est pas gentil, oh ma belle. Hey, Fatimata, amour à moi. Hey, Fatimata, amour à moi. Ta façon d'aimer, c'est pas joli, c'est pas gentil, façon comme ça. Ta façon d'aimer, doudou, c'est pas joli, c'est pas gentil, vraiment fatigue. Ta façon d'aimer, chérie, Hii wimbo ikiimbwa, wewe ulikuwa wapi?
Sawa.
Ulikuwa wapi wimbo ikiimbwa?
Hata nyimbo ikiimba ni kama mzae na madhe, hata huko wamepatana hata.
Eh? Eh. Where were you? Ati
Ama ndio walikuwa wanakula raha sasa mzuri.
wewe unasema nini? Ati kwa mpatana.
Kwa mpatana.
Fatima hata ikiimbwa kwa mpatana.
Sidhani hata.
Sasa umetosha kuwa mjukuu wangu kumbe. Umetosha kuwa mjukuu wangu kumbe. Sasa unajua Sami, World Cup imeanza na World Cup inaendelea.
World Cup imeanza. World Cup imeanza.
World Cup imeanza na World Cup inaendelea. Na World Cup ya DC imekuwa na controversy mingi sana.
Sana sana sana.
Watu wamekuwa wakilia sana juu ya World Cup.
Wamelia sana.
Watu wamekuwa wakisema oh, kuna restrictions mingi sana. Kuna watu wamekatazwa kuingia pale USA. Kumbuka hiyo World Cup ya this year iko hosted na three countries.
Three country Mexico,
Iko Mexico, Canada na United States of America.
US.
So ukipata country kama Mexico, immigration laws zao haziko strong sana.
Wako strong.
Haziko strong sana. Lakini country kama Canada, country kama USA, immigration laws zao ziko very very strong. Na kuna watu wamekuwa wakipitia a very very hard and difficult time.
Ko very strong.
Especially African players na pia African players na African staff. Juu unapata kiasi tu. Juu unapata hawa wasee wengi wamekuwa wanafanyiwa search ingine kali sana, search ingine hatari sana, kama si search, unapata mpaka kuna watu wanakatazwa wasiingie, watu wasiingie pale.
Nimeona
Kama kuna huyu referee Msomali aliambiwa hawezi ingia USA, aliambiwa hawezi ingia USA.
Somali hawezi ingia. Na alikuwa ashamaliza training, ilikuwa sasa ni kuenda huko USA, akanyimwa, mwalimu asiingie.
Ehe, yes, akanyimwa, akaambiwa hawezi ingia.
Na ikaleta shida kubwa pale mtandao.
Imeleta shida bigi sana pale mtandaoni.
Imeleta shida. FIFA walisema wamejaribu kuongea na USA but imeshindikana.
Imeshindikana, imeshindikana. Lakini walikuwa wanaambiwa kwamba watakuwa pale, hiyo referee atareferee mechi ya Super Cup, UEFA Super Cup, Aston Villa versus PSG.
Imeshindikana. Ilikuwa Aston Villa na PSG.
Yes, UEFA hiyo ni inakuanga winner wa Europa, winner yani kati ya winner wa Europa na winner wa Champions League.
Sema
Alafu aside from that, mechi ya kwanza ilikuwa mechi kati ya Mexico na South Africa. Na unajua sisi wa Afrika wengi wamekuwa wakisupport Mexico. Walikuwa na support Mexico kwa game yao ya kwanza.
Walikuwa na, by the way, wewe unajua una feel aje? Unaona all Africans wako against wewe. Una feel aje?
South Africa. Mi naona iko tu sawa juu sasa South Africa have also been subjecting Africans through a hard time.
Ndio najua walikuwa wanasema, najua watu walikuwa wanasema hatuwezi furahia kwa kufanyia Afrika wenzetu hivyo.
Hivyo kabisa kabisa.
Sasa ndio ilileta shida.
So we are standing in solidarity with all the other Africans ambao wamekuwa wakiambiwa watoke South Africa juu maybe ya the laws.
Yes.
Okay, pia South Africa unajua kumekuwa na a lot of immigration issues.
Yes.
Wanasema ni kama other Africans wamejaa huko kwao sana, so wamekuwa wakiwatoa pale by force, na ni citizens ndio wana react, hata si serikali, ni citizens wa South Africa ndio wana react, na imeleta shida kubwa sana, imeleta shida kubwa sana.
Si serikali. Sasa imesumbua, imeleta shida kubwa, lakini ni vibaya. Unajua huwezi fukuza Afrika mwenzako.
Hapana, unajua mi sioni shida wakiwafukuza, lakini let them use the right channels.
No.
Unajua kuna channels za government.
Yes.
Gava ndio inaweza sema, unaona kama sisi gava ya Kenya inaweza sema tunafanya crackdown.
Crackdown.
Tunafanya crackdown kama wewe ni immigrant na umekuja Kenya yani umekuja kwa njia si halali, tutakuwa tunakutoa Kenya.
Yes.
Tutakuwa tunakutoa Kenya, wewe uende. Serikali na polisi ndio watakuwa wanafanya hiyo shughuli. Lakini kama umetumia the right channels kukuja Kenya, hautatolewa. Lakini sasa see the problem inaendelea South Africa sasa hivi. Citizens wa South Africa na si citizens wote, hao ndio wanafukuza Waafrika wenzao. Hata si serikali, si polisi, si president amesema, ni citizens ndio wamekaa chini wakaamua wakaona hao watu wengine hawa wamejaa kwa nchi yetu na wafanyi kazi.
Ni wananchi na ufanye kazi
No, not wafanyi kazi, wanachukua kazi zetu ama wanatuharibia nchi yetu, so wameamua kuwatoa kwanza.
kuwatoa.
Wawatoe waseme wanatengeneza nchi yao. Na sasa unajua imefanya all these other African countries zimekuwa united against them kwa World Cup. Sasa hizi unasema timu yote inacheza against South Africa, si tuna support hiyo.
Lakini yeah, alafu hii kitu najua imeleta, okay, itatusaidia. Tuseme itasaidia juu kama mzungu amekuja hapa Kenya, ako na company, maybe ni HR ama ako na kampuni.
Itasaidia aje? Ehe. Yes. Yeah. Yes.
So unajua sasa sisi wa Kenya hapa, tutakosa kazi.
Hatuwezi kosa kazi mzungu akuwa na kampuni Kenya.
Mzungu, ngoja, mzungu ataleta watu wake kuja kufanya kazi.
Haizi leta watu wake, watu wa mkono.
Lakini sasa hata si wa Kenya tunaweza fungua kampuni na tufanye kazi.
Na kama hatuna capital.
Hatuna haja capital.
Kama hakuna capital utafunguaje kampuni?
Kuna nyoko na uwezo, kuna nyoko na uwezo.
Unajua Sam, kitu elewi, kuna mtu anaweza kuja kwa nchi yako kama investor. Na investor kuja kwa nchi yako, investor kitu ya kwanza anakuja kwa nchi yako, lazima ata create employment. Kuanzia pale kwa gate ataleta watchman. Watchman wa labda Mluya fulani akuja hapa akuwe watchman. Aya, huku ndani ndani
Mbona tega kwa mlui?
Tushazoea kazi yetu town ni kuwa watchman. Huku ndani ndani utakuja upate kuna mtu ana clean, Mkisii ama Mkamba ana clean.
Utapata kuna mtu pale jikoni labda ni chef Mkenya. Haya, utapata pale kwa reception msichana mrembo Mkenya. Unaweza pata pale pia huko ndani managing director ni Mkenya, na utapata hii kampuni inalipa taxes Kenya, kumaanisha country inapata revenue through this company. Unacheki?
Lakini sasa unajua sisi wenyewe tunaweza kuwa na hiyo kampuni, tukuwe na kuandika Mkenya hapo, kila kitu iko yetu.
Hatuna, unajua hatuna purchasing power, bro.
Unajua mzungu, unajua mzungu ataweka mtu wake hapo akuwe HR. Ilhali angeweka Mkenya.
Sasa unaona the problem wa South Africa, wanafukuzwa Afrika, wafukuzwa wazungu. South Africa wazungu wamejaa, wanaitwa Boers. Boers wamejaa sana South Africa, lakini haileti shida, lakini wanafukuza other Africans ambao wanafanya kazi ambazo wanaamini hizo ni kazi zao. Na unajua wengi hawajasoma, wengi wamekataa shule. South Africa wakitoka huko specialization inaenda kuwa noma, makampuni zinaenda kwa anyway, lakini nilikuwa nasema aje, World Cup imeanza, Mexico versus South Africa, hiyo game ilisha 2-0.
Inaenda kuwa noma. Na ilianza by World Cup ilianza na 3 red cards.
Ilianza na 3.
Red cards.
Referee hakuwa anataka mchezo. Alikuwa anapuliza kipenga. South Africa wakipata red card mbili, wale players ambao walipata red card na shuku saizi washaanza kupanda ndege ya kurudi SA.
Ai.
Waende kuprotect kazi zao. Washaanza kupanda ndege ya kurudi SA waende protect kazi zao.
Yo World Cup imeanza. Ni World Cup imeanza mazee, ni noma.
Ilianza vizuri. Mimi naona tu hiyo that's the right message to send.
Sasa 3 red cards.
Hakuna mchezo. Alafu unajua game ya pili ilikuwa kati ya Canada na Bosnia Herzegovina. Unajua pale hiyo country iko kweli?
Sijui hata iko wapi.
Unajua pale hiyo country iko kweli?
Ilicheza jana.
Ilicheza jana, yes, walikuwa wanacheza na Canada.
Ilienda aje? Ilienda aje?
Ilisha 1-1.
1-1.
1-1. Alafu pia kukakuwa na mechi kati ya South Korea na Czech Republic, South Korea wakashinda 2-1. Alafu pia kulikuwa na mechi ya USA, pia USA ilishinda mechi yao 4-1.
Niliona walipiga sherehe pale US.
Walipiga sherehe mbaya mbovu.
Piga sherehe mbaya sana.
Na unajua huko waitangi mpira, wanaitanga soka.
Alafu leo ni Morocco versus Brazil.
Asili itakuwa kesho saa 7 asubuhi.
Ni Morocco versus Brazil.
Morocco versus Brazil itakuwa kesho saa 7 asubuhi.
Wanasema adui ni nani?
Adui ni Morocco. Adui ni Morocco.
Ni Mwarabu.
Adui ni Mwarabu. Adui ni Morocco. Adui ni Morocco. Adui ni Morocco.
Alafu hata kutoka game zote, kutoka Jonje na game zote wakuja hapa Imara Daima.
Club Empire imara daima.
Ukitaka kuwatch game yenye uko comfortable, unapata mbuzi, unapata kinywaji, services ni mzuri, unakuja hapa ndani ya Club Empire ndio utakuwa unapata services yote ikiwa fiti sana.
Yes. Kabisa kabisa. Yes. Kabisa kabisa. Club Empire imara daima. Kumbuka tunakumbusheni wadau na Nodex 20th of June ambayo ni next week on Saturday yani. 6 days to go size. Acha tuseme tu ni 6 days to go.
6 days to go.
Tutakuwa hapa ndani ya Club Empire imara daima for the officials about Mbuzi Party. Ni kuwakumbusha tu a quick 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 touch up. Kiingilio ni shilingi 300 peke yake.
300 peke yake.
Na unaweza lipa mapema. Kama unataka kulipa mapema ndio till hapo. Ndio till iko hapo chini.
Chini iko hapo.
Kama unataka kulipa mapema, lipa mapema. Early registrations tunasemanga the early bird catches the worm.
Na tumewambia kama umelipa unaweza enda kuregister kwa link kama umelipa.
Link iko inatamba.
Unaweza pia
Si lazima hata kama hujalipa, register mapema, register mapema.
register mapema, register tu mapema.
Hivyo ndio utakuwa una book seat yako. Tunasema the early bird catches the worm. Utapata front seat, seat ya pale mbele, seat ya pale mbele.
Enye unajua uko front, unajua uko hiyo front row.
Front row. Yes.
Unajua advantage hapo. Kuku ikipita kama umekaa na ma VIP. Kuku ikipita lazima upite.
Yes. Lazima upewe. Lazima upewe.
Soda ikikuja lazima upate.
Bas, bas, bas.
Advantage.
Yes. So tunawakumbusha tu.
Lakini mimi shule nilikuwa nakaa, mimi nilikuwa backbench.
Wewe unakaa tu, tabia zako za backbencher. Tabia zako ni za backbencher. Tabia zako ni za backbencher. Pale kwenye comment section namuona Eric Diwa anasema plot 10 iko locked in.
Halo, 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 halo. So, nasema plot Kinde.
Plot Kinde.
Plot Kinde iko locked mbaya sana.
Plot Kinde iko locked in mbaya mbovu.
Unajua ukitaka kabisa ujue town wapi?
Yes.
Ni plot 10. Huko ndio town.
Uko si slums.
Huko ingine ni so, huko sasa ni mahali pa kufanyia shopping.
Plot 10 ni ghetto.
Huko ndio tao.
Plot 10 ni ghetto.
Huko sasa ndio town ya Kapso. Huko ndio backbone. Ukitaka kila kitu ni plot Kinde. Everything.
Halo, halo. Halo, umesema nikitaka kila kitu.
Big up. Ukitaka kila kitu ni plot Kinde. Big up Eric Liwa, big up mazee, takutegea the 20th.
Yes.
Na najua hamwezi disappoint, najua mnakuja.
Lazima wata pull up, lazima wata pull up.
Au make sure umefanya registration.
Mapema ndio best.
Link iko hapo kwa status yangu. Enda click hapo.
Tulisema kwanza wale watu ambao wanataka kukuja na wajua watakuja aje, watafute Director Abel Kibet. Yeye anafanya registration kwa watu ambao wanataka basi, watu ambao wanataka tiketi.
Wanatembea tembea huko hivyo wanafanya registration.
Kabisa. Watembee kwa mzee Abel Kibet, atakuwa anawaeleza, atakuwa anawaambia tuna register namna gani.
Yeah.
Tuko pale kwenye comment section bado namuona DC
Shemas anasema
Shemas, DC Shemas anasema to Mzima Wells admin, you are not doing well to our artists.
yes.
Let me speak according to how I viewed Rema Mtoi's empowerment. Artists performed like a mix, but you decided to cut the clip of the artist and post it. Please, you're a big wewe Shemas bana.
What a rose.
Inafaa ujue. Inafaa ujue. Kuna kitu inaitwanga live na kuna kitu inaitwa reels.
Reels.
Ukiangalia kwa live yetu bado utapata wasanii walikuwa wakiperform, bado live ilikuwa inaendelea.
Ndio live ilikuwa inaendelea, alafu kuna reels.
Reels ni yani tunasema Sam akiperform, hii ni segment ya Sam ameperform.
Si ati hajui, anajua.
Si ati hii ni mchezo anaanza. Sam akiperform, hii ni segment ya Sam ameperform. Dr. Will akiperform, hivi ndio Dr. Will aliperform. Kushinda uende pale uanze kutafuta Sam aliperform saa ngapi, unakuja unapata reels zimepangana. Sam Kamwe ameperform, Elgon Boy ameperform, mtu fulani ameperform, mtu fulani ameperform.
Yes. Alafu inafaa ajue ndio function tu imeisha hivi. Ndio kitu inafaa tena editing. Si ati unakuja tu unakatia hapo kwa live. Inafaa iko na kazi mingi tena.
Bwana wanasemanga think twice kabla ujudge kitu. Shemas, unakuja polepole, hapana kuja tu umeanza complain na hujapitia mtandao, hujapitia page vizuri.
Iko na kazi mshema. Unajua pia watu wako na shughuli mingi.
Apitie mtandao, angalie page vizuri. Angalie page vizuri, uone vile mambo imepangwa pale. Hapana sema tu Mzima Wells, you are not doing well to our artists.
Najua yeye ndo msemaji wa wasanii.
Bana, Yeye ndio msemaji wa wasanii.
Lakini sasa venye hey, wado
Aongelee vizuri, aongelee vizuri. Aongelee vizuri. Namuona pale Champez Levi Mongoi anasema pitia mimi shangazi.
tuachie hey, bodyguard.
Bodyguard.
Bodyguard ya director Willy.
Amesema apitiwe na shangazi, shangazi ampitie mapema mapema.
Shangazi piti yako mtoto.
Wadau na wadau Dex, ni kuwakumbusha tu tuko pale ndani ya Club Empire Imara Daima. Kumbuka leo ni Rumba Night na nyumba imeanza kujaajaa, watu wameanza kujaajaa ndani ya building. In the next few minutes tutakuwa pia sisi tutakuwa tuna end live yetu. Tujoin watu pale Rumba, tujoin watu pale Rumba, tukatike pole pole mpaka che.
Na kuwakumbusha tu, kuwakumbusha on 20th of June this month, next Saturday, tutakuwa na official mbuzi party pale Imara Daima.
Lakini on 20th of June. Yes. Yes. Yeah. Kabisa kabisa. Yes.
Na kiingilio ni shilingi 300, shilingi 300 peke yake.
Peke yake.
Na utakuwa una hiyo sio siku tutakuwa tunafanya kitu inaitwa networking.
Networking.
Networking, tutakuwa tunafanya vitu inaitwa connection. Vitu mingi itakuwa inafanyika hiyo siku. Utakuwa unapata burudani ya wafanyakazi, burudani kupitia Mzima Wells.
Yes, yes. Yes.
Utakuwa unapata mambo mingi.
Kabisa kabisa.
Kila kitu itakuwa inafanyika hapa.
Kila kitu kitakuwa ina flow na time yake.
Kila kitu itakuwa na flow na time yake.
Wacha tuingie pale a short musical break.
Aboni boni banganga babelela ndoki ye. Butu eyindi mokolo ya bandoki bangalaka nzambe. Tongo etani bakolo nzoto babemi.
DJ Kenny.
Aboni boni banganga babelela ndoki ye.
DJ Kenny Kenya.
Butu eyindi mokolo ya bandoki bangalaka nzambe. Tongo etani bakolo nzoto babemi makambo. Ah, naleli mama, naleli papa, naleli mama, naleli papa, papa lolo e.
Ndiye papa.
Babwaki yo wapi
Hey, director, ni kama lazima nirudi kwanza kidogo.
papa lolo e. Babwaki yo wapi e. Na mokili bandimaka moto te o, osangelaka liaka tuka. Mokili leka balanda yo e, ebale ezanga mikuwa e. Baboti yo koti na lingomba, bandoki bakitiseli yo miso e. Papa lolo e, babwaki yo wapi e. Papa lolo e, babwaki yo wapi e.
Mokili leka balanda yo e, ebale ezanga mikuwa e, baboti okoti na lingomba, bandoki bakitiseli yo miso e.
Papa Lolo eh.
Babwaki yo wapi e?
Papa Lolo eh.
Babwaki yo wapi e? Nzambe akela mokili, atia mpema na mopepe, apesa biso mpema topema, akela biso na Edeni, yoka atia biso na bowumbu, ntango nyonso I love you eh, Papa Lolo eh, babwaki yo wapi eh, Papa Lolo eh, babwaki yo wapi eh.
DJ Kenny Kenya.
Hey, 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 hey.
Yes, Sam. Nini mbaya? Nini mbaya ndani ya CBD?
Hey, hey, ata ndani ya low. Hadi hivi nitakuwa hivi next week itakuwa.
Eh. Next weekend sasa haitakuwa mambo ya rumba.
Hey.
Next weekend hawa wasanii wenye wanasema tunawatenga tenga, hao ndo watakuwa pale kwa stage wakiperform.
Hata itakuwa kwa stage.
Watakuwa pale kwa stage wakiperform. Watakuwa pale kwa stage wakifanya mambo yao jinsi ambavyo inafaa, jinsi ambavyo inapendeza.
Sisi tunapenda wasanii sana.
Mbona ukose kupenda wasanii?
Kama kuna watu tunawekanga front line ni wasanii.
Yes. Kabisa kabisa.
Hatunawapenda juu mnafanya kabisa.
You must nurture talent, you must support talent.
Kabisa.
So before, kabla mtu aongee bana, afanye research yake, ende angalie page yetu vizuri.
Masa
Angalie nini imekuwa ikiendelea kwa page, angalie ni wasanii wangapi hawajarekodiwa basi warekodiwe.
yes.
Usiku ulikuwa unafuatilia reels pekee na uko unafuatilia live. Wewe unaona tu reels na hujafuatilia live, alafu unakuja hapo unaanza kutupiga viboko. Mimi siwezi kubali unipige kiboko bwana kwa makosa sijafanya.
Halo, halo.
Siwezi kubali unipige kiboko kwa makosa sijafanya. Sam, wakumbushe tu, kuwakumbusha tu, kuwakumbusha tu.
Haya, kwa kukumbusha tu on 20th June this month, tutakuwa na official mbuzi party.
Yes.
Na tutakuwa tunawakaribisha.
Ehe.
Na nasema kiingilio ni shilingi 300.
300 peke yake.
300.
300 only. Ukitaka kulipa unaweza lipa through our till number 89 88961166 inakuletea jina Wells Empire.
300 only. Itakuwa amazing sana.
Itakuwa amazing, itakuwa very very gorgeous, itakuwa very very breathtaking.
Hatukuja tu kupiga sherehe, tunakuja networking.
Tunakuja ku network, tunakuja ku network na ku connect with other people bana, to know your other friend, to know your other neighbor, to know your next boss, to know your next business partner, to know your next employer ama employee, to know your next partner. Inaweza kuwa marriage partner.
Come and enjoy yourself.
Kuja mapema.
Sio ujienjoy.
Come early, come to enjoy yourself and come to network and connect.
Kama sasa hata bado sherehe haijaanza.
Sherehe haijaanza bado.
Bado.
Kuja mapema ndio pia upate, ndio upate top layer, upate top layer supu kwanza.
Ndio tunapata misuli. Inaitwanga topo.
Upate topo. Hiyo topo. Upate top layer supu kwanza. Kuja mapema upate top layer supu. Ukishapata ile top layer supu basi mambo mengine itakuwa inajipanga pole pole.
Na utakuwa unasaviwa vile inafaa.
Vile inafaa.
Vile inafaa.
Beba akili yako kama unaweza, kama huwezi kuja utumia waiter. Dr. Will alisema yake inaweza tosha watu 100, pia anaweza kuja atumie ya Dr.
Unajua kuna watu
Will, lakini nashuku sana kama itabeba watu 100.
unajua
Kama bibi tisa pekee inamlemea.
watakuwa nakuletea kinywaji. Wasichana watakuwa nakuchezea, kukuletea.
Wanakujanga nini? Inaitwa Dorime hesabu
Hivi. Hivi tu. Imagine your services. Kwani unaletewa ina style.
In style.
Unaletewa tu ati hivi.
Wana make sure uboeki.
Mbona ukose? Na mbuzi nayo inakuwa inakuja in style.
20th of June. Sasa tulikuwa tunapiga story ya World Cup. Tulikuwa tunapiga story ya World Cup na bado hujaniambia wewe unaona kwanza nani atashinda.
World Cup. Mimi
Yes, uko nyuma ya nani wewe?
CR7.
Uko nyuma ya CR7.
CR7 Portugal.
Portugal. Hii ni watu ambao mlilaaniwa.
Abantu.
Ni watu ambao hamuoni mbele.
The God.
Go to wapi kondoo?
God.
Hiyo si mbuzi, labda kondoo.
Mimi bashiri yangu ni inaenda pale kwa Portugal.
Yes.
Portugal naona watakuwa wanafanya ile kitu.
Hauwezi shabikia African country.
Hapana.
Mbona usishabikie African country?
Mimi niko Portugal.
Eh?
Unajua nini hai tunasema kufa na timu yako mpaka finali.
Mm. Mm.
Ah, mimi nasema tu every African country na support.
Everything African country una support.
Na support.
Lakini umesema una support Portugal.
Portugal.
Mbona support Portugal? Portugal iko na nini ya maana?
Portugal bana.
Mm.
Ukiona pale tuko na goal CR7 alikuwa pale alitoka pale alikuwa ni goal wetu pale Manchester United.
Mko na CR7? Si alishazeeka. Eh, si alishazeeka.
Tuko na Bruno Fernandes.
Yes.
So, ndio tunafanya tuna support Portugal.
Mm.
Na iko tu kwa mimi napenda tu Portugal game yao.
Mm.
Wanacheza fit.
Unacheza fiti. Mara ya mwisho uliona game yao ni siku gani?
Game yao.
Mm.
Ndio si wa hiyo last World Cup.
Yes.
Yes. Na una support timu gani?
Mimi?
Eh.
Mimi niko nyuma ya Senegal bana. Mimi niko nyuma ya mtu mweusi.
Halo halo.
World Cup ya kwanza italetwa na mtu mweusi 2026, itakuwa na Senegali.
Halo.
Kama si Senegal itabidi ni support Spanish, the Spaniards. Wanaitwa Spain. Kijana mdogo Lamine Yamal amekuwa akishine. Kama mnajua kijana mdogo anajiita Gavi, kama mnajua kijana mdogo anajiita Pedri.
Wewe umesema usupport England.
Kama mnajua Cucurella. Kama mnajua Cucurella, kama mnajua Cucurella.
Cucurella. By the way, nimesikia Cucurella anaweza toka pale Chelsea.
Aende atoke.
Steve, unaona maoni gani haya? Unaona aje?
Iko sawa hiyo.
Iko sawa?
Ashatusaidia, ashatusave. Ameserve purpose yake.
Mtateseka. Nimeona pale pia Bernardo Silva naona anaweza toka pale Man City akielekea pale Real.
Ameserve purpose yake. Ehe. Wacha atoke aende. Inafaa hivyo.
Alafu World Cup, turudi pale kwa World Cup.
Yes.
Mimi nimesema na support Portugal, anakuwa na Portugal hadi mwisho, hadi finali.
Unakufa na Portugal hadi mwisho. Mimi niko nyuma ya Senegal bana.
Mimi niko nyuma ya Portugal, la France, la Brazil.
Hata mniambie nini? Yes. Mimi kama si yani inajiita aje country yangu ya Afrika. Senegali, Msenegali.
Hauna budi ya kusupport timu nyingine.
Mimi sitaki kusupport timu nyingine kama si Msenegali.
Tunatokea group stages.
Hatuwezi toka. This time round Africa nimekwambia unacheki nini ya kwanza?
Na
World Cup trophy ya kwanza Afrika inakuja mwaka huu na inaletwa na Senegal. Na utaniambia. Nishakwambia utaniambia. Pale namuona Shemas anasema I love music so I must talk. We love music too, Shemas.
Kila mtu anapenda.
Na tunapenda wasanii, tunapenda upcoming artists bana. We love nurturing talent.
Anapenda. Hata
Ukiangalia track record MW hata yenyewe inajiongelea, hata hakuna haja niongelelee. Alafu namuona Brian T-shirt anasema niko live from Capsule Town.
I don't know Brian nani?
Brian T-shirt.
Ngoja kwanza. Wewe umesoma jina mzuri.
Unadhania sijui kusoma?
Anasema aje?
Unadhania mimi nilienda shule, unadhania mimi nilienda shule, unadhania mimi nilienda polling station? Nilienda group of schools jameni.
Na umeshinda.
Nilienda group of schools, sikuenda polling station. Hiyo ndo kasoro tu.
Anasema aje?
Anasema niko live from Capsule Town.
Hey, CBD.
Yes, CBD boys.
Naona Mbogi. Hiyo ndio Mbogi itakuja kuwakilisha Imara Daima on 20th.
Yes. Kabisa kabisa. Wadau na Wadodex nawakumbusha tu on 20th of June tutakuwa ndani ya Club Empire Imara Daima for the official Sabaot Mbuzi Party. Entrance ni 300 shillings pekee, na ukitaka unaweza lipa advanced mapema mapema. Advanced ticket zishaanza kutoka pale, ukitaka unalipa na till number 8961166.
Mapema mapema.
Come network and interact with fellow Sabaots in Nairobi. Make sure bana unakuja mapema, na usisema mapema ndio best. Ukifika mapema ndio utapata mambo ikuwa mzuri mzuri.
Hey, usikuje late.
Usikuje late, hapana kuja late wakati watu washa chapa chapa mambo ya burudani, washapoteza network.
Twende giza sana. Twende giza.
Kuja mapema kama watu wako na akili fresh.
Kila fresh mnaweza piga story, mkumbushane. Unajua mtu kama ameshafika ile halo halo, hamwezi na wewe uko sawa, hamwezi patana.
Kama mtu ashapanda ndege. Kama mtu ashapanda ndege, kama mtu ako juu ya ma spirits na uko sober bana, kupatana naye ni ngumu.
So kuja mapema, mnetwork, mtapatana vizuri, interact na watu, kunda friendship, itakuwa fiti.
Yes. Yes. Kabisa kabisa. Yes. Yes. Tutakuwa tunaingia pale a short musical break. Alafu tukirudi tutakuwa tunawapasha mengi, yani trending news ambayo imekuwa top 10 Kenya leo.
Halo halo halo.
Mambo ambayo imekuwa ikitrend Kenya leo.
Carlos Telesec,
Na mobali ya shopping boye ngai na baye.
Titi Levalois,
Na mobali ya shopping systeme nakokufa ye.
Falouza,
Alandisa ngai mabota mbula nyonso bana.
grand diplomate,
Na kantie bakoma kobenga ye papa Mushina.
Patrick Luowo,
Nakoma na bambanda bana série 8. Amanda na Magali, ce n'est pas possible.
Yves Junior,
Halo halo.
Mbaki
Waulize wanaanza saa ngapi?
Paniko.
DJ Kenny Kenya.
Salo Gabriel ya Gabi na biso e. Motema ya soso bapesa yo, olingaka koyoka te. Motema ya mbwa balesa yo, olingaka kochange te. Lele lele le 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 lele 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 le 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 lele. Filipo aboyanga mama akoma na bakamuke. Filipo akokaka komona bango na bakola te, surtout soki amoni bango na oyo ya mikuse. Filipo abeli liboma, abosani famille nyonso e. Ah! Filipo baloka na nani?
Hey, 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 hey.
Wacha, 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 wacha. Wacha kushika waya, wacha kushika waya bwana. Tere, tere.
Okolela ngai ntango nyonso.
Na mchana.
Yes, wadau na wadau dates.
Yes.
Ni kuwakumbusha tu.
Kuwakumbusha jameni.
Kuwakumbusha tu. Kuwakumbusha tu.
Hata naweza wapiga yako magoti.
20th of June.
Tuko ndani ya Club Empire Imara Daima for the official Sabaot Mbuzi Party.
Hey, mbona ukose? Mbona ukose jamani?
Mbona ukose kuja, mbona ukose kuwasili? Kumbuka kiingilio ni shilingi 300 peke yake.
Peke yake
Till number ni 8961166 kwa wale ambao wanataka advance tickets.
itakuwa amazing sana.
Kama utakuwa unalipia pale kwa gate pia itakuwa fiti, lakini the early bird catches the worm, kuja mapema ndio upate insights ambazo zitakuwa zinaendelea.
Itakuwa best.
Kumbuka our theme this year itakuwa conservation of the Mount Elgon resources.
Yes.
Tutakuwa tunaongelea mambo na conserve resources ambazo ziko Mount Elgon. Na nikiongelea resources ni sana sana ni the Mount Elgon forest.
Ziko Mount Elgon. Mount Elgon Forest.
Unajua hiyo ndio forest imebaki kubwa sana Kenya, untouched na untapped. Hiyo ndio forest bado hajaiharibu.
Ndio forest haijaguzwa.
Mau forest hata si Kenya pekee, the whole of East Africa tuseme. Juu bado haijaharibika, bado haijaharibiwa sana.
Mount Elgon amazing farm. Mmechunga.
So that will be our theme this year.
Nasema amazing. Unajua pia Sari anafanya kazi safi sana.
Kazi safi sana.
Tumekuwa pale hivi Kaberwa.
Yes.
Aliweza kupanda miche ya miti pale Kaberwa Forest, pale Konakali, akapanda pale Kungit.
Yes. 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 Kabisa kabisa. Ehe.
Anafanya kazi mzuri sana.
Yes, yes.
Nasema asante sana PS. Sisi tunajali mazingira.
Yes.
Mazingira ndio kila kitu.
Yes, yes.
Mazingira, ukiwa na mazingira tutakuwa na hewa safi, tunapata maji safi, wanyama wanaishi mahali pazuri, ninakuwa amazing sana. Yes.
Yes. Sasa Sam, juzi Mbadi alisoma budget.
Yes. Soma budget.
Alisoma budget.
Niliona.
Na alikuwa anaisoma mbio, alikuwa anaisoma haraka, hakuwa anataka tusikie vitu inaongelewa hapo ndani.
Hakutaka muulize maswali.
Hakutaka tuulize maswali.
Sio maswali hapana.
Lakini bado serikali ilikuwa inasema haina pesa, itabidi ikope 1 trillion.
1 trillion.
Juu budget yetu ni 4 trillion. So itabidi wakope 1 trillion wamalizie hiyo kitu hapo juu.
Yes.
Na education sector ndio ilipatiwa pesa mingi sana.
Niliona ilipatiwa imewekwa kwa mstari wa mbele.
Walipatiwa 668 billion.
Yes.
668 billion followed by the national security ambao walipatiwa 566 billion.
Yes. Aha.
Alafu infrastructure ikapatiwa 230 billion.
Hao ndio sekta ambayo walipata pesa mingi.
Hao ndo walirip pakubwa. The biggest, tunasema ni the biggest winners.
Budget kubwa ilienda kwao.
The biggest winners ilikuwa education wakipatiwa 600 billion, alafu security wakipatiwa 500 billion, alafu infrastructure wakapatiwa 230 billion, alafu health sector pale hospitalini wakapatiwa 170 billion, alafu housing levy ni 135 billion.
Yes. Yes.
Hiyo mambo ya housing, si unajua mambo ya housing. Alafu tumekuwa tukiongelea mambo ya environment tukisema theme yetu ya mwaka huu ni protecting the natural resources around Mount Elgon.
Housing levy.
Environment pia walipatiwa 117 billion.
Yes.
Alafu the youth, women and equity sector walipatiwa 109 billion. So vijana, kama unajua uko na maproject hivi hivi, kuna 109 billion yako mahali Sam imekaa.
Hey, imetulia tu.
Sasa kuwa mjanja, kuwa sharp boy.
Lakini sikunajua kuna wenye walipata Nyota Fund.
Nyota Fund kwa serikali, hii kwa serikali ilikuwa ya World Bank. Kuna hii 109 billion ya serikali ya serikali ya Kenya.
Imekaa tu mahali.
Kuwa sharp, kaa chonjo, kuwa sharp boy.
Imetulia. Sharp. Sharp.
Uone kama utapata.
Ile pesa.
Alafu agriculture wakulima wakapatiwa 63 billion.
3 billion.
Unaona?
Yes.
Alafu the budget is expected to be financed through a projected revenue collection of 3.6 trillion.
0.6 million trillion.
Trillion.
Yes.
Ambayo budget yenyewe ni 4 trillion, lakini sasa 4 point something trillion. So kumaanisha Kenya tutakuwa tunakopesha 1 point something trillion.
Lakini mimi naona
Unaona nini?
naona maneno ya State House.
Yes.
Hiyo pesa inafaa wapunguze ya kutravel, ya kufanya nini.
Sasa unajua rais mtembezi anasema hiyo kutembea ndio inafanya watu wanapata kazi.
Yes.
Kumbuka kuna news ilikuwa ina trend jana, walikuwa wanasema wamepata over 100, over 1000 jobs in Norway.
Jobs Norway.
Juzi tutapata jobs 100 ziko 100 and something ziko secured mwaka huu.
Secured mwaka huu.
Alafu zingine by 2030. Hizo zingine 820 jobs by 2030 sasa ndo zitakuwa confirmed.
Hey,
So mkae rada, masharp boy, eh? Masharp boy mkae rada.
Sharp kind rada.
Serikali inatoa form kila kona, serikali inatoa uradi kila kona.
Kina Morgan, Morgan leo kuna Morgan, kuna Paris Kieni. Wanasema tu Sharp Boys tu watu wa Kakamega, tu wa Kakamega.
Sharp Boys Association wako Kakamega. Wewe unakaa hapo, unakaa hapo, unakaa hapo umezubazuba.
What the hey.
So that's what's trending in Kenya in terms of budget. Budget ishasoma ni 4 trillion. Serikali iko na 3.6 trillion na hivyo ndo wanaweza pata pesa nyingine, alafu nyingine ni ya kukopesha. Lakini mjue education ipatiwa 668 billion ambayo ni chonjo sana, lakini wanafunzi siku hizi wamekuwa bure. Inachoma choma mashule.
Nimeona Kalolo amesema amesema atakuwa na propose ya kuweka viboko, atakuwa anapitisha petition ya kuweka viboko shuleni, kurudisha viboko shuleni.
Warudishe viboko shuleni, si ndio? Wanyoroshe watoto kidogo, wapatie walimu nguvu yao.
Nyorosha watoto viboko.
Lakini saa hizi pia wanajua watoto pia. Watoto pia wamekuwa wajanja, wajuaji.
Wamekuwa mikora.
Unaweza piga mtoto ya mtu akupeleke kotini ama mtoto ya mtu akungoja kwa
Sasa unajua wakirudisha hakuna kupelekwa kotini. Una deal naye vilivyo.
Watoto sasa wamekuwa
Unajua sisi kulikuwa na kitu inaitwa corporal punishment. Mwalimu anakutwanga proper na ukienda kumshtaki kwa mzazi, mzazi kwanza anakupiga tena. Unaona? Anakupiga na anakurudisha shule, anaambia mwalimu huyu alikuja kukusema ulimpiga. Tena wanakujamia wote sasa wawili, wanakugonga wote wawili.
Hiyo kitu ilikuwanga mbaya.
So makosa moja unapigwa mara tatu.
Tatu.
Ukifikiria kuchoma shule unaona hapa hapana. Hapa hapana, hapa hapana.
Sema hii ni hatari.
Kuwakumbusha tu.
Alafu umeona trending news ingine, Aden Duale amesema Kenya step up surveillance screening of over 100,000 travelers, laboratory capacity and trained over 2,000 health workers as a part of Ebola
Sasa huyu anasema
preliminary measures, confirming that no case has been found in Kenya.
huyu anasema hivyo na Israel. Israel washatupiga ban. Israel wametupiga ban, wamesema hakuna Mkenya kuingia Israel.
Yes.
Israel wameban Kenya, Uganda, Rwanda, South Africa na DRC.
Alafu sasa ni nani?
Eh?
Yeye amesema washa train over 2000 ambao watakuwa wanafanya screening.
Unasikia? So kumaanisha hizi mesha zao zinaleta wasiwasi juu kama Israel wameanza kutuban saizi mapema.
Yes.
Kama washaanza kutuban mapema na wenyewe ndo waliendea kitu wakaleta. Si hatukuambia wewe ndo walete, wenyewe ndo waliendea wakaleta.
Baraza trending news ambayo inaendelea sasa hivi.
Anyway.
Kuwakumbusha tu on 20th
Kuwakumbusha tu saizi tuko ndani ya Club Empire Imara Daima for a rumba na itakuwa tunasakata rumba, tunagonga rumba mdagi mdagi mpaka asubuhi, mpaka che.
mara daima pole pole, haitaki mbio.
Alafu on 20th of June, 7 days to go.
Kitu
Saizi ni 6 days 3 hours to go.
ni ya kublaze ground.
Hii ni ya kubless ground.
Hii ni ya kublaze to ground.
So in the next 6 days 4 hours to go, tutakuwa hapa ndani ya Club Empire Imara Daima for the official Sabaot Mbuzi Party.
Je, are you ready? Are you lakini watu wako ready mpaka saa hizi.
Muko tayari?
Lakini mpaka saa hizi watu wako ready.
Wewe sema hapa wako ready. Wewe unajua aje? Wewe ndio umewafanya wako ready. Eh?
Mimi naona tu jamaa wako rada.
Wako rada?
Ndio wanauliza ifiki bwana.
Itafika.
Haifiki.
Hata sisi tulianza kutangaza kitambo, ilikuwa 3 months ago.
Sikizeni.
3 months ago tulikuwa tunaona ni kama ni mbali. Lakini Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
Ya Mungu si mayai.
Mungu si Kamau.
Ishafika. 20th of June takuwa hapa ndani ya Club Empire Imara Daima for the official Sabaot Mbuzi Party.
Imeshafika.
Entrance pale kwa gate ni shilingi 300 peke yake, na unaweza lipa mapema through our till number 898 till number 8961166.
Ya tatu peke yake. Anasema mapema ndio best.
Alafu ukilipa bado pia kuna link inatembea pale mitandaoni, utakuwa una register pale. Ukumbuka ukiregister mapema ndio itakuwa inakusaidia kupata seat, kubook seat yako mapema mapema.
Kupitia pale comment section director, sijui wadau wanasema aje.
Wadau hawana haraka.
Wadau na wadau naona tu wako rada.
Wadau na Dodex hawana haraka.
Wanasema aje?
Naona Masi Masai anasema kindly munichore hapo juu, najua Imara Mall pekee hapo.
Kama fika Imara.
Ukiwa Imara Mall kuna barabara inaingia on your right kama umeshuka gari kutoka town. Kuna barabara inaingia on your left, sorry.
Left, left.
Kama umetoka town barabara inaingia on your left. Unakuja na barabara mpaka mwisho wa barabara, then you take a right turn. You take a right turn.
Na
A right turn mpaka Wasafi Car Wash.
unauliza tu Wasafi Car Wash.
Ukifika hapo bana ushafika.
Ushafika. Hata watu utaona tu watu watakuwa wengi.
Ushafika. Yes.
Watakuwa mwenyewe.
Alafu namuona pale Ephesians chapter 3 anasema Disishemas acha kiburi. Mr. Hata news huwa wanakata. Mi hata sijaongelea.
Jana 7th day. Hello, hello, hello.
Alafu namuona pale Vivian Tuge.
Hello.
Vivian Tuge anasema mniekee Mariela ya Fally Ipupa nilale kama baiskeli.
Tuge. By the way, huyo ni queen of rumba yeye na huyu dem fulani anaitwa na Kori.
Queen of Rumba. Kori. Kori.
Zara queen of rumba. Ni mbona lakini najua wanakuja.
Yes. Alafu namuona pale Charles Enyakasi anasema my big people how are you ni? How are you?
We are fine.
How are you?
We are fine.
How are you?
Tuko smart, tuko fiti, tuko shega.
How are you? Tuko fiti, tuko chonjo. Tutakuwa tunaingia pale ya short musical break, lakini kabla tuende break on 20th of June wa Down Road Dex, tutakuwa pa Club Empire Imara Daima for the official Sabaot Mbuzi Party.
Yeah.
Usitake kosa, na ukikosa usitulaumu, ujilaumu.
Halo, halo.
Boyinga ntina te o nasengi ye pardon, nazangi soutien na vie na ngai po abundelela ngai yo. Mobali aboyinga na se ya ndoto, aloti nazweli ye mbanda na ntongo, alamuki ole atunanga, akamati décision.
Na watu watume request. Watu mtume request.
Wacha si lazima.
Ye palado nazangi soutien na vie na ngai mpo abondelelanga mobali aboyinga na se ya ndoto aloti nazweli ye mbanda na ntongo alamuki alia tuna ngai akamati desizio. Mobali na ngai baboyaka moninga boye ti est-ce que réfléchir me ngai moyen naboya ya te ata toke na tribunal nakoyebisa mpe juge wana moyen naboya ya te nalula yo fu. Bato baye kotuna nga likambo nazali se kolelalela mawa nazangi liloba ya kozongisela bango posomo elekaki ngai ye. Batunaka biso bato makila mabe tosala nini ye balingaka topema te o. Nafandaka loboko na litama nakomitunaka mawa
Papa Lolo.
eza makambo liwa ya kala ezalaki eloko ya mawa lelo ekoma liseki esika ya barandez-vous esika mabala esalamaka esika ya matongi mawa
Hey.
oza liboma. Ah, ya Jean balingaka moto ndenge nini papa nga moto nakoma moye nabengo papa na to chéri nakokaka te nakoma kobenga yo ya Jean na mitia na kati ya famille na yo na mikotisa. Ah, ya Jean ya Za osilikaka boye te hein?
Yaza.
Yeah!
Marlène Ntesa, mwana mama Fifi Owambe, Bernard Loae.
Mopepi na biso.
Motema nanga ezokaki bapota na banzela nyonso nalekaki, mais depuis namona nanga Marlene, nalelaka lisusu te. Motema nanga ezokaki bapota na banzela nyonso nalekaki, mais depuis namona nanga Marlene, nalelaka lisusu te.
La maman de Jess et Bradley. Les heures de saveur.
Motema nanga ezokaki bapota na banzela nyonso nalekaki, mais depuis namona nanga Marlene, nalelaka lisusu te. Motema nanga ezokaki bapota na banzela nyonso nalekaki, mais depuis namona nanga Marlene, nalelaka lisusu te.
Marlène Ntesa, Marlène Mbokani, sensationnel, glam chic. Nga na remi le ciel et la terre, oh, mpo nazwa yo na vie nanga, nazwa grâce ya kotouche nzoto no. Le plus heureux des hommes sur la terre ezanga Dieu merci Mbokani, amoureux de toi. Marlène Ntesa, mwasi ya bacharisme, salanga je wana. Je l'assume et moi je t'aime.
Motema nanga ezokaki bapota na banzela nyonso nalekaki, mais depuis namona nanga Marlene, nalelaka lisusu te. Motema nanga ezokaki bapota na banzela nyonso nalekaki, mais depuis namona nanga Marlene, nalelaka lisusu te.
Marlène Ntesa Mbokani, yambanga nga nayeba na yo mama, c'est seulement toi que j'ai choisi. Pour rien au monde je pourrais te laisser. Marlène, yambanga, souris-moi, ensemble toi et Mariam Issa, Lorette Mbayani, Vieux Nangai Pius Mwabilu Ebende ya Moamba, Jojo Ngonda Imene.
Hello.
Marlène tala na miso nango komona, on dit les yeux ne mentent jamais. Non. Marlène yeba na miso na ngai ozali la meilleure carte d'Afrique, mwana Nzambe. Nakotatwe na motema na ngelongi na yo. Juste en bas, je crierai Marlène avec mon sang. Na bapense na mabondeli na ngai ozali. Et si jamais on ouvre mon cœur, tu es le seul amour. Nga na prouve ndenge nini. Verbe aimer n'est pas suffisant, il me faut plus. Mpona yo Marlène, mon amour. Je te promets que le meilleur, pas le pire. Marlène etala ndenge miso na ngai ezobrille. Ntango débarque na liputa, quelle essence. Wana bominga. Tesa, nga nalela yo Marlène Bokani. Carla et Virginia Platius, Lucie Aziza. Chic. Je mettrai ta photo na Tour Eiffel. Et je t'agrée Marlène, je t'aime na Arc de Triomphe. Marlène était Sambokani yanga moko, la plus belle femme africaine de Monaco. Chérie nga nakoma fidèle dévoué à toi. Marlène nga nakoma posé heureux grâce à toi. Pour le soir lelo l'histoire allez. Nuno amemi bana chez ye.
Ah.
Na kolovo ndenga bajogo chérie. Romantique. Lumière tamisée, pétale na bougie. Einda, mon amour. Ndendelanga. Marlène na ngai ye. Eza se yo. Nalela. Concurrence zéro. Chérie na ngai ye. Mon amour. Bana lelo lobi ti libela.
Kuwakumbusha tu.
Kuwakumbusha hako tu jameni, wajameni, wadau na wadau Hello.
Kuwakumbusha tu. Kuwakumbusha tu. Kuwakumbusha tu.
On 20th June, next on Saturday, masiku kama ya leo, tutakuwa hapa Imara Daima Club Empire na kiingilio shilingi 300 peke yake,
On 20th of June, next week on Saturday. Yes. Kabisa kabisa. Yes. Bas. Shilingi 300 peke yake. Talk about the officials about Mbuzi Party.
na tutakuwa tunakuja ku network, tutakuwa tunakuja ku connect, tutakuwa tunakuja ku make friendship, mambo mengi itakuwa inaendelea.
Yes. Kabisa kabisa. Yes. Bas. Hapana kuzubazuba, hapana kama umechanganyikiwa bana.
Pana tu kata.
Kama una form next week on Saturday, tokezea hapa Club Empire Imara Daima for the officials about Mbuzi Party. Kumbuka, it's all about networking, it's all about making new connections and making new friends. Not the people that you're used to, but making new connections and making new friends. Come meet that business partner, come meet that new friend, come meet that future partner in your life. Kuja upatane na boss wako, kuja upatane na your next employee. Kumbuka entrance ni shilingi 300 peke yake. And if you want to have a good time next week on Saturday, make sure unatokezea hapa Club Empire Imara Daima for the officials about Mbuzi Party.
Mapema ndio best.
Mapema ndio best.
Mapema ndio best.
Yes. Tumesema entrance ni shilingi 300 peke yake.
300 peke yake.
Yes.
Yaani mbona ukose tu, mbona ukose?
Yes.
Fika fika hapa ndani ya Clubs Empire itakuwa amazing sana.
Club Empire. Kabisa kabisa.
Ground itakuwa sasa inatetemeka.
Ehe. Ay, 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 ay.
Inaitwanga ground shaking.
Yes.
Itakuwa mbaya.
Mambo itakuwa hatari.
Sasa hii wasanii watakuwa wamechangamka kwa pale kwa dance mbaya sana.
Mbaya mbovu.
Ai!
Mbaya mbovu.
Arire rire chomye. Kinyali, hey, itakuwa mbaya.
Umesema kama utakuwa Club Empire utakuwa unakosea sana.
Alaja ya kuja na yake. Ketuye sobore kore mwa.
Ah, kitu yesaboti.
Unasikiaje? Imagine wewe ni msupport uko Nairobi alafu usikie wimbo.
Eh.
Ketuye, alafu mmekuja mmepatana alafu usikie ketuye sebondo kore mwa.
Ah, ya, ya. Kabisa kabisa. Eh.
Alafu barabu sana ingia hapa. Choge supa ga. Hey, mbona ukose?
Usitake kosa bana, make sure you're attending. Make sure you're attending the Sabaot Mbuzi Party hapa ndani ya Club Empire Imara Daima.
Kuja unajua tu wanapatananga tu pale TikTok.
Bas, pale ma live TikTok.
Unapatana tu live, hamjaonana, hamjuani. Unaonanga tu wasanii wana perform pale online, hamjaipatana. This is the chance kuja kupatana na wao. This is the only chance ya kuja kupatana na watu wako online, your online friends. Ndio itakuwa chance ya kuja kupatana nao.
Ya kuja kupatana nao, kuja kuonana nao, kuja kupiga story nao.
Kukumbusha tu tarehe ni the 20th siku kama ya leo, next week itakuwa amazing sana. Mbona ukose?
Itakuwa amazing sana, itakuwa very very fantastic, itakuwa phantasmagorious. Kumbuka this year's theme is all about protecting the environment and every key resource that we have in around Mount Elgon.
Na usikuje mwenyewe, na usikuje tu mwenyewe, usikuje tu mwenyewe.
Usikuje peke yako.
Anakuja hata na rafiki mmoja, wawili, watatu, watano, 10, itakuwa usikuje tu peke yako.
Yes. Yes. Mm.
Usije kupiga sherehe peke yako.
Mm. Mm.
Kuja with your exes, your jealous cousins, your jealous friends.
Mhm. Mhm. Mhm.
Walete wote ndani ya jengo.
Yes, yes, yes.
Hiyo siku tu mnasema leo tunaenda Imara Daima.
Mm. Mhm.
Itakuwa amazing sana.
Mhm.
Services yetu itakuwa amazing sana hiyo on Saturday.
Mm. Mhm.
All services zitakuwa, ukitaka security iko, ukitaka kinywaji unataka iko, ukitaka wine, ukitaka soda, ukitaka mzinga, anything you want.
Yes. Yes, yes, yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Ukitaka kuku iko hapo, utakuwa unapika.
Yes.
Mbuzi unasema tu Sam, mbuzi.
Mbuzi.
Sema tu mee.
Me.
Hiyo unaletewa mbio. Sema tu Sam mee.
Eh. Eh.
Mimi network iko juu.
Network iko mbio mbio.
Mtu anataka mbuzi.
Huyu mtu anataka mbuzi.
Mtu anataka fry, choma.
Kabisa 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 kabisa. So unacheki Sam, unajua we live in Kenya and Kenya is a funny country.
Yes. Hii nayo.
Leo President Ruto amekuwa Kakamega na pia opposition imekuwa side za Western Region.
Amekuwa Kakamega. Niliona wamekuwa, niliona.
Wamekuwa wakilaunch sacco fulani hapo na pia opposition wamekuwa Kakamega. Na unajua tuko kwa wiki ya budget. Na unajua hii budget imekuwa ikiface backlash, lakini si backlash kama zile zenye tumezoea. Si kama zile backlash zenye tumezoea kama ya the last 2 years.
Najua.
Tulia baba, tulia mamu.
Yes.
So opposition ya Kenya imetoa pia budget yao. Wameunda budget yao na wakasema hii budget ndio budget friendly. So Wakenya tu reject ya serikali, tufuate hii yao.
Tulikuwa sha reject kitambo. Before hata watoto tulikuwa sha reject. Tulikuwa sha reject kitambo sana. Hata wenye walikuwa wanasoma, tulikuwa sha reject.
Ehe, ehe.
Wakenya walikuwa sha reject.
Kabisa kabisa.
Hiyo ilikuwa tu kusoma, lakini watu kwani walikuwa sha reject kitambo.
Ehe,
Hata before usome, ilikuwa sha kuwa rejected.
ehe. Ehe.
Halo halo.
Halo halo.
Kuwakumbusha tu hata manne budget isisumbua the 20th this month, June.
Eh. Yes. Yeah. Yes.
All roads to Imara Daima Clubs Empire.
Tokezea Club Empire Imara Daima.
Na kama hujui iko wapi, tutakuwa tunawapinia live location. Tutakuwa tunapinia live location.
Tutakuwa na pin live location bana, usije ukapotea, usije ukahangaika, usije ukateseka.
Utasema mbona uteseke?
Mbona uteseke na sisi tuko hii town?
Mbona uteseke? Sisi tuko town.
Na sisi tuko hii town, wewe unateseka mbona?
Yaani SBD yako town.
Kwa minajili gani?
Mbona uteseke?
Kwa minajili gani unateseka ukihangaika?
Itakuwa amazing sana.
Itakuwa very very amazing. Make sure unakuja hapa. Make sure unakuja na 300 zako kwanza za entrance. Make sure unabeba fare yako ya to and from. And make sure you come ready to connect, ready to interact, and ready to make new friends, ready to make new partners, and ready to make a new connection in your life. Kumbuka, this year's theme itakuwa all about protecting the natural resources that we have all around Mount Elgon. Kumbuka, it's all about to get green. Ni maneno yote. Ni mambo ya kuwa green. Mambo ya kuwa green.
Tutakuwa tunaongea maneno ya conversation around the Mount Elgon.
Conversations around the resources that we have in Mount Elgon. Juu kumbuka mali iko.
Si tuko na mali. Tuko na mali.
Kuna a lot of resources.
Ketinye tuku Mount Elgon.
Yeah.
Ketinye tuku.
Mambo iko yote.
Ketinye tuko na vitu. Ni venye tu watu hawajakaa rada.
Ehe.
Nataka sasa tukaa rada.
Watu hawajakaa rada.
On 20 tukaa rada. Najua tuko na mali. Na hii mali nafaa tutumie na ni yetu.
Mali iko.
Hiyo siku sasa ndio itakuwa kazi ya hiyo mbuzi party on 20th.
Kabisa kabisa. Yes. Yes. Yes.
Ni about tuko na mali Mount Elgon.
Ni kukaa chini kuangalia hizi resources zenye tuko nazo zinatusaidia aje?
Haitusaidii. Inatusaidia aje?
Zinatusaidia aje?
Cheboto tukuk so kanyango. Ketinye tukuk wenye tu hatujajua. Kuja on 20th tuchanuane.
Kabisa kabisa. Yes, yes, yes.
Tuone tunaweza kaa rada aje. Sema kaa rada.
Yes.
Yes.
Kabisa kabisa. Alafu kwa wale ambao mtakuwa mnakuja Nairobi, kumbuka kutakuwa na closure ya Nairobi Expressway. Itafungwa 24 hours pekee, lakini si ati ita affect nyinyi kukuja Mbuzi Party.
Itakuwa date.
Bado hajatoa the exact dates. Sijaona the exact dates, lakini mkae tu rada, mkae mkijua expressway itafunga, lakini ita affect nyinyi kukuja Mbuzi Party ama nyinyi kuenda Mbuzi Party. No, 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 no. Kila mambo itakuwa shwari, mambo itakuwa lualala, mambo itakuwa fantastic.
Na kuwakumbusha tu msikuwa na wasiwasi na security.
Kabisa kabisa.
Security is very tight. Before hata uingie ndani utakuwa unapigwa search.
Yes, yes, yes. Yes.
Unajua kuna watu wanaingia na masuala yenye haifai.
Yes, yes, yes.
So security iko sawa, unapigwa check up hapo kwa gate uingie.
Kabisa kabisa. Yes.
Security iko safe.
Hawezi ingia tu hivyo kimalamala hapana, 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 hapana.
Huwezi ingia kimalamala. Make sure peace iko, amani iko.
Yes. Ehe.
Itakuwa watu wapige sherehe in peace.
Sasa Sam, unajua last year kitu ambayo pia ilikuwa inachangia tu kuandamana, kulikuwa na story inajiita Adani.
Yes. Yes. Adani.
Kulikuwa na Adani Group ambao walikuwa wanataka kupatiwa ile contract ya kuupgrade Jomo Kenyatta International Airport.
Jamaa JKA.
Lakini unajua hao Adani ni watu wengine wako na scandals mingi sana, wamekuwa na ukora ukora mingi sana in their walikuwa na ukora ukora mingi sana, lakini mambo haikuenda vile walikuwa wanatarajia.
Wajanjezi.
Watu wakagoma, Ruto akasema ni sawa.
Ni sawa.
So kuna Chinese company imepatiwa hiyo tenda ya kurevamp na kutengeneza JKIA. So very soon nashuku tutakuwa tunaona kazi itakuwa inaanza pale JKIA, watakuwa wanafanya facelift ya JKIA. Kumbuka bana, inafaa ikuwe international airport ingine moja kubwa sana mwecheche.
Imepita tu hapa inakaa tu.
Si ati inakaa tu vile inataka. Ukumbuka Ethiopia na Rwanda wametushinda, wametuweka chini, na kwa zamani JKIA ndio ilikuwa kusema Africa.
Yes.
Hata in terms of flights zenye zinaingia, flights zenye zinatoka, JKIA ndio ilikuwa kusema.
Yes.
Lakini sasa hatujui vile kutoka kunaendaenda mambo.
Kwa upgrade.
Hopefully mambo itakuwa inaharibika, lakini kuwakumbusha tu.
Wakumbusha hapo tu jameni.
Kuwakumbusha tu. On 20th of June 2026 tutakuwa hapa ndani ya Club Empire Imara Daima for the official Sabaot Mbuzi Party. Kuja ukuwa ngangara, kuja ukuwa ready. Nitakuwa nacheza pale request ya Shaz Sharon. Antu Jame dedicatea Shaz Sharon ngoma moja ya Fire Test. So wacha tutakuwa tunacheza Mongali.
Mobali nalingi kombo na ye Mongali, bomwana eleki alingi se na bondela, po avanda na ndako aluka se na kosa. Naloti ndoto mabe solo kobima te, lobi mpe mokolo lelo vanda kobima te. Mongali kanga motema mpe banga makambo di tina nini ondima te Mongali yena. Ye na Mongali mobali na ngai ya moke, matata epusi bageste eleki mbeka, po alinganga nabondela ye na bilei, soki nalambi madesu ye akolinga te, pondu toloso akotala liso te. Mongali alingi mpakasa na supu ya mosaka, oyo mpasi nazwi na Mongali yena. Mongali yena, Mongali yena, Mongali yena. Mongali yena, Mongali yena, Mongali yena.
Wadau na wadau Dex.
Wadau na wadau Dex.
I think bado mko rada.
Bado wako rada, bado wako rieng, wako tayari bado.
Mko rada, tunawakumbusha tu.
Yes.
Sisi wimbo tu hii wiki yote.
Kuwakumbusha tu.
Tunawakumbushako tu saa wote.
Kuwakumbusha tu.
Saa wote on 20th June this month.
Kuwakumbusha tu. Kuwakumbusha tu. Tutakuwa hapa ndani ya Club Empire Imara Daima.
Tutakuwa Daima official Mbuzi Party. Na kiingilio ni shilingi 300 peke yake.
Kabisa kabisa. Peke yake.
Nitakuwa amazing sana utakapolipa mapema. Unasema tu mimi jana wa CBD nishalipa.
Yes.
Nishalipa. Ndio hii tick huyu front seat mapema.
Iko tip. Ingia. Ingia haraka haraka. Ingia haraka haraka.
Yeah.
Ama usha register.
By the make sure the link itakuwa inatembea pale. Make sure una register.
Yes, yes, yes.
Una register.
Yes.
Kama unajua utakuwa una attend, make sure una register. Utakuwa una register pale, utakuwa unaweka pale details.
Kabisa kabisa.
Itakuwa amazing sana.
Itakuwa very polite, very amazing.
Yeah.
Sam, kama tutakuwa tunafunga funga virago.
Tutakuwa nafunga funga virago sisi.
Kama tutakuwa tunataka kuepa pia sisi tuende tujoin wenzetu pale.
Ai, wamesema bwana, we are waiting for you jamani. Jamani. Tunakuja wadau, tunakuja, mtulie hapo.
Watulie kidogo, tutakuwa tunaingia hapo in the next few.
Tunakuja. In the few minutes.
Tukiangalia angalia World Cup match yenye ambayo itakuwa inatuingilia masaa za hivi karibuni. Itakuwa mechi kati ya Qatar.
Yes. Qatar.
Qatar watakuwa wanacheza na, is it Iceland if I'm not wrong? Wacha watakuwa wanatupatia that information very very soon. Watakuwa wanatuambia ni Qatar inacheza na country gani. Qatar watakuwa wanacheza na country gani? Qatar watakuwa wanacheza na country gani? Itakuwa Switzerland ama itakuwa country gani?
Hebu confirm.
Wacha tuangalie. Kumbuka World Cup bado inaendelea na
Na ukitaka uwatch mpira uko comfortable, utaka watch soccer, football with a screen, with a big screen, yenye uko comfortable.
bas bas bas.
Usiona vitu inakaa sijui ndugu. Clubs Empire una watch game uko comfortable.
Comfortable kama umetulia bila wasiwasi.
Umetulia, unaletewa tu mbuzi ukiwatch game.
Bila wasiwasi. Yes, yes, yes.
Yani services utakuwa unafanyiwa vizuri.
Very polite. Qatar watakuwa wanacheza na Switzerland leo Mida ya saa 4 usiku.
Switzerland. Saa 4.
Alafu baada ya hapo kesho saa 7 asubuhi, saa 7 usiku, Brazil watakuwa wanamenyana na Morocco. Kuna watu wamesema sasa hiyo ndio itakuwa sasa World Cup sasa.
Hatulali.
Hapo ndo World Cup sasa itakuwa inaanza.
Hatulali, lazima tu watch game.
Nakumbuka kwa mechi zote zenye zimechezwa, host nation wote wajalose.
Yes.
Host nation wawili wameshinda. Mexico walishinda game yao against South Africa na USA wakashinda game yao pia. Canada ndio wakadraw. Alafu pia South Korea jana walinyorosha mtu mabao 2-0. So mechi next itakuwa kati ya Qatar versus Switzerland. Alafu after hapo pia after Qatar versus Switzerland kutakuwa na mechi kati ya Morocco na Brazil.
Hizo ndio World Cup.
Sasa ndo World Cup itakuwa ina sasa officially.
Imeanza.
Hizi zingine zimekuwa tu some nations.
Hatulali. Na tunawachia wapi?
Tunaachia Club Empire Imara Daima.
Clubs Empire Imara Daima itakuwa amazing sana.
Club Empire Imara Daima. Club Empire Imara Daima. Kumbuka on 20th of June tutakuwa hapa Club Empire Imara Daima for the official Sabaot Mbuzi Party.
Yes.
Usitake kosa, na ukikosa usione wenzako wivu. Usitake kupigwa tu story kila wakati. Make sure you're booking a date with Destiny. Ukuje hapo hizi utapatana na nani uko hapa Club Empire Imara Daima.
Sikuwa tu ndio mtu wa kusikia sikia.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio ushuhudie.
Ukuje ushuhudie, ujionee pia wewe mwenyewe.
Pia watu spread huko ushuhuda.
Ehe. Namuona pale Vivian Chepkemoi anasema tumchezie Mayday, Mayday please. Anataka kuchezewa Mayday.
Mayday, Mayday.
Itakuwa inakuja.
Iende nani? Iende nani?
Iende nani?
Tag mtu iende nani?
Iende nani? Hii Mayday inaendea nani?
Alafu tag mtu mmoja wawili, ulize are you ready?
Are you ready?
Are you ready for 20th?
Are you ready?
Hebu watag hapo hivi.
Are you ready?
Tag hawa saizi live.
Ita familia yako yote.
Tag them.
Waulize are you ready?
Ulize are you hivyo tu, are you ready?
Tutakuwa tunasikiza Mayday in the next few minutes. Itakuwa inamwendea Chepkwemoi.
Mayday. Chepkemoi.
Mayday.
Angalia.
Reko na ngai, nazali koluka yo posilisa kimia motema ata mbala moko. Bolingo esili kokoma libulu ya silence. Ozali na bomoi, me motema na ngai ebungi. Ah, chéri, naleli, réponds-moi malembe. Bamessage ekomi c'est bleu sans réponse. Bato balobi sala makasi okoleka, me bango bayebi te esika motema ezali kokweya. Nazali kotambola na ville ya basouvenirs, nyonso
Ezali yo, mi ozali te. Baru nyonso ezali koloba kombo na yo, mais telefone ezoganga silence. Nazali kolala te, nazali kopema te, po kombo na yo ezali kosala makelele, makelele na motema. Nazali koluka posa ya kimia, mais kimia eboyi ngai ntango nyonso Recho. Ah, mama. Depuis Recho akoma silence, depuis okimaki motema eboyi kosala. Mon amour, pesa ngai ata signe moko. Maide yokanga, nakoma kovivre vie na ngai caché, po baquestion ekomi trop. Bino mibale bokabwani, ngai nakangi monoko, po eloko mosusu ezoboma ngai na kati. Nakomi kolela sans larme, po ata miso eboyi lisusu kolela. Bolingo nyonso esili na kati, lokola verre ebukani malembe. Bolingo ekomi mosika na nga. Recho bundisi distance. Nazali na foule, mais nazali se moko, po absence na yo ezali malembe te. Nazali kolala te, nazali kopema te, ata na midi, ata na butu, motema ezobenga yo. Soki ozali koyoka ngai, yoka ndenge naza.
Kata hiyo simu.
Recho bundisi distance. Nazali na foule, mais nazali se moko, po absence na yo ezali malembe te.
Cheza yope.
Nazali kolala te, nazali kopema te, ata na midi, ata na butu, motema ezobenga yo.
Yope. Yope.
Soki ozali koyoka ngai, yoka ndenge naza. Recho. Mayday, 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 pardon boyoka pasi. Ah, mama, vie na ngai ekomi compliqué.
Yope, yope, yope.
Otimbi na Timbelio.
Wadau na Wadudex.
Are you ready?
Ni kama tutakuwa tunafunga funga.
Tutakuwa tunafunga funga show.
Tutakuwa tunafunga funga virago, lakini kabla twende ni kuwakumbusha tu kitu moja.
Yes.
On 20th of June itakuwa Club Empire Imara Daima for the official Sabaot Mbuzi Party.
On 20th of June. Yeah. Na kiingilio ni shilingi 300.
Entrance ni 300 shillings peke yake.
300 shillings only.
Requirements ni gani, Sami?
Ni hiyo 300 shillings for entry. Tembea na jacket ama jacket. Tembea na charger ama charger.
Yes. Yes.
Tembea na empty stomach na appetite ikuwe hali ya juu.
Kabisa kabisa. Appetite kuja nayo kama ya ng'ombe.
Appetite ikuwe top.
Kama ni kama uko na tumbo nne.
Hey! Alafu kitu ingine, usahau fare to and from.
Yes. Usisahau fare to and fro. Kabisa kabisa. Na uchunge fare, si ati usisahau, uchunge fare.
Kitu ingine, chunga, usikuja kujipendekeza ukose fare kurudi.
Kabisa kabisa. Yes, yes, yes.
Kuja utakuja, juu utakuwa umelipa. Utakuja hapa wakati shetani ameanza mambo yake.
Kabisa. Kurudi italeta tabu.
Jana utajipendekeza, kesho asubuhi ambie kamwe lakini fare zitakuwa fare, enda weka lock saving ya kurudi home, weka kwa saving account, very important.
Sina fare. Yes, yes.
Kinini tena ingine? Kitu ingine, registration. Make registration kwa link.
Bonyeza link mapema, bonyeza link mapema.
Weka tu hapo details, mimi ni Sam Kamwe, Sabot from Nairobi ama sub from
Yes. Siku hizi Sabot from Nairobi.
Sabot
Siku hizi si Sabot from Kapso tena.
From Nairobi.
Sasa wewe ni Sabot from Nairobi.
Weka hapo hivi. Hivyo hivyo details tu, nyinyi wasomi.
Kabisa, kabisa.
Platformers Wasomi.
Yes.
Ni watu wengine wa power sana.
Kabisa, kabisa. Kama K kama it's been your favorite hapa AJI.
Imekuwa hapo Sam Kamwe ama kijana wa CBD.
Until next time.
Halo halo.
Enjoy Diamond.
Otimbi na Timbelio.
Dizo otelemi no na kwe osali no lokote otoki no kutu te na pete kaka bongo yo pe bapesa yo, yo pe bapesa yo.
Cléopâtre Mukula.
Ase otelemi no na kwe osali no eloko te na motoki ya chibude wataka ule wewe yo pe bapesa yo, yo pe bapesa yo.
Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamerhe. Yuma no gagati, Zoba no gagati, Yuma no gagati, Zoba no gagati. OLK, Initiative Plus. Toza kolia, toza komela, toye na programme. Lilie,